Lakini ndani ya moyo unawaza mabaya na ndugu yako. Neno la Mungu lina flash chuki. Haleluya! Yaani neno la Mungu lina flash. Kama kuna chuki lina flash, kama kuna uongo lina flash, linakuweka vizuri. Bwana atusaidie sana. Unajua kanisa la Mungu tunatakiwa tulijue sana neno ili tuzipate haki zetu ambazo Kristo ametaka tuwe nazo. Lakini kama tusipolijua sana neno la Mungu, tutashindwa kupata haki zetu. Tutakuwa kama, yani tutakuwa tumeokoka lakini tuko katika hali ya utumwa. Unafungamanishwa na vitu fulani kwa sababu neno la Mungu halipo ndani yako. Lakini ikiwa ndani yako utatambua kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Utatambua kwamba mimi nakaa katika neema yake, sihitaji tena kuishi katika utumwa wa dhambi. Labda namuona yule mtu hafai kwangu, huo ni utumwa, bado unatumikishwa pasipo wewe kujua. Kataa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu lisogee mahali lilipo. Hebu tujiachie kwa Bwana ili Mungu atusogeze mahali anakotaka. Mungu atupeleke sehemu anayotaka yeye. Haleluya. Tukikubali na kutii neno lake, yeye yu tayari kutusogeza mahali anataka. Haleluya. Anapenda tusogee, anapenda tukue, anapenda tuongezeke kiimani, kiutendaji, kinamna vile kiibada. Tunatakiwa kubadilika katika hali ya kutafuta uso wa Bwana, tunatakiwa kubadilika japo tu sisi wenyewe vile tu tutakavyotamani kuwa tayari kwamba nibadilike sasa kupitia neno la Bwana. Shangilie Yesu. Neno la Mungu liishi ndani yetu. Bwana atusaidie. Neno likiishi ndani yetu, ina maana tunaishi na Kristo. Siku zote huwa nakumbuka na nampenda sana Mungu. Mahali nilipomtaja Yesu, pale na shida, Yesu huwa anaonekana juu ya maisha ya mtu yule anapomuita, kwa sababu amesema niite nami nitakuitikia. Ina maana unapoliita neno la Bwana liyaishi ndani yako maisha yako, Yesu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Kwa kuwa neno linakaa ndani yetu na linaishi, litatufanya kuwa na mabadiliko hata kumtumikia Mungu. Haleluya. Utamtumikia Mungu kwa viwango vingine, kwa sababu neno la Kristo litaku